Ambapo nchi ya Kenya iliweza kufungua mipaka yake kwa watu wote wa Afrika waweze kuingia nchini Kenya pasi kulipa na pasi kutumia visa yoyote. Na nchi ya Tanzania vile vile pia nayo pia ikaweza kufunga mipaka yake kwa baadhi ya nchi za Afrika isipokuwa nchi za SADC na nchi za East Africa peke yake, lakini nchi zingine ambazo zinapatikana ndani ya Afrika kama Ghana, Nigeria, Cameroon, Botswana, hizo nchi zote hizo ambao unazijua lazima zilipe ndio ziingie nchi ya Tanzania, ambapo waliweka hizo nchi za Afrika zitaweza kulipa takriban dola 45 na nchi za uzunguni ziko na bei yake ambayo zitabidi ilipe ndio mradi ziingie ndani ya Tanzania. So we do congratulate Tanzania because wamejitahidi sana in terms of tourism. So guys, niseme ya kwamba shukran, shukran. Let me say that I do appreciate for ama nasikia raha na bado vile vile nitasema I do congratulate and I do appreciate the whole government of 001 ambapo ni Mombasa na Kwale County kwa ujumla kwa kunipokea, na nimeona upendo wa ajabu na nimeona amani ambayo sikutarajia kwamba nitakutana nayo Kwale County pamoja na Mombasa County. Na next ambayo tunaenda sasa nikwambie ni Kilifi County. So hopeful guys from Kilifi County mtanipokea, na guys from Mombasa County na Kwale County kunayo video ambayo tumeifanya ambayo ni ndefu, of which tutakuja tutaiweka hapa after some days, ambapo nimeingia kwa vijijini kwenu huko, nimeona yale mazuri yenu, nimeona yale mabovu yenu, lakini kitu ambacho naweza nikasema ambacho nimekipenda zaidi ni ile amani ambayo iko sehemu za pwani, of which Kilifi bado ni sehemu ya pwani, like kwa sababu sijafika na naelekea, acha nifike, alafu tutakuja tutachanganya pamoja, tuseme je, Kwale County, Mombasa County na Kilifi County, which is the best county na which is the best county to kuzuru wewe kama umetoka sehemu za bara ama kama umetoka nje ya nchi na unataka kuja sehemu ya pwani, ni sehemu gani ambayo unataka kuzuru? Nafikiria tuko na Lamu County na tuko na Kilifi County na tuko vile vile bado tuko na, I think Taita Taveta, it's a county of its own if I'm not wrong, of which sahihi ni kama sijafika Taita na Lamu, lakini Kilifi County, Kwale County, Mombasa County nitakuwa nimewasili na nimeonyesha madhara yake. Juzi tulikuwa Kwale, jana tukakuwa Mombasa, na leo hivi sasa tukishamalizana Mombasa full tutalala Malindi na tuangalie Malindi inasemaje, tuangalie Sabaki Bridge inasemaje. Nilisikia Sabaki imeanza kuharibika huko, kuna certain bridge inaitwa Sabaki Bridge of which hapo zamani ilikuwa inaonekana kambe kama ni bridge ambayo imeshikilia historia ya Kilifi kama wenyewe wanavyosema, lakini nimesikia kuna tafushen fulani hivi ambayo tutaangalia. Bado kuna Arabuko Sokoke, tutaka tukaangalia Arabuko Sokoke sorry, ambako inasemekana ni forest ambayo wanaita dry forest. We need to go and see that forest as well. Na bado vile vile pia tuko na ingine ambao wanaita Mida Creek as well. Nataka tukaangalie what is it about Mida Creek as well. Kuna sehemu ambayo inaitwa Watamu, kuna sehemu ambayo inaitwa Gede Ruins. So we need to see all these things, we need to see all these creatures, kwa sababu tumesema this time round tumekuja Kenya kuzuru Kenya tuangalie, kwa sababu wajua nimesifiwa vibaya sana, nimesifiwa vibaya nikaambiwa kwamba I do always talk about Kenya but negativity side, lakini positivity side siongelelei sana. That's why nikasema instead niongee kwa mdomo, kwa nini nisifike niongee kwa vitendo, kwa kuonyesha kama ni ubaya, ubaya wake uko wapi, na kama ni uzuri, uzuri wake uko wapi. Wale ambao ni ma celebrities kweli kutoka Kilifi County, hopefully you guys are going to allow me so that I can meet you at least tuongee 1 2 3, because we had some from Mombasa ambao we had an agreement kuonana, lakini some of them will fail and some of them hopefully is going to happen today, but whatever is going to happen ama whatever is going to tick mtaiona hapa hapa, hakuna mahali kwingine ambapo mtaiona, kwa sababu niko na nyinyi na nyinyi mko na mimi. So nyinyi bila mimi haiwezekani na mimi bila nyinyi haiwezekani. So tuungane kwa pamoja. Kitu ambacho nitakwambia tu ni that make sure ya kwamba una share hino video ili mwenzako apate ule uhondo ambao unaopata, na vile vile pia usisahau kubonyeza ile subscription. I'm going to demonstrate a certain video very soon ili nikuonyeshe jinsi gani ambapo, kwa sababu there are some people ambao wanatamani sana kusubscribe lakini mwisho wa siku hawajui watafanya vipi. There are some people ambao wanatamani kuchip in pia something lakini hawajui how they are going to do it. As well pia kuna wale watu ambao wanatamani kushare, wanatamani kulike but they don't know how to do it. Nisikubwage ama nisikuvunje morali. I'm Plan a day for you, of which I'm going to demonstrate all of it pole pole kwa utaratibu, na I'm very much sure kwamba itafika time kila mtu atakuwa anaweza kusubscribe, kila mtu atakuwa anaweza kushare, kila mtu atakuwa anaweza kulike, ili tuungane kwa pamoja, kwa sababu nimerejelea tena, bila nyinyi mimi siko, na bila mimi nyinyi itakuwa ngumu kuungana kwenye huu mtandao, kwa sababu nimekwambia habari za ukweli, habari za fasta na habari za kuaminika kwengine hutazipata. I'm telling you the fact. Kwengine utapata zile porojo, lakini kwa KG Chipande YouTube channel utapata zile habari ambazo tutajumuikana hapa, na endapo kuna lolote lile ambalo utakuwa nimeenda wrong, huwa nakuruhusu wewe unirekebishe, na ukishanirekebisha I do appreciate always, kwa sababu mimi ni binadamu na nikikosolewa huwa nasikia raha sana and I do appreciate. Na vile vile pia ukisema kitu ambacho sijapenda, I'll make sure that I'm trying to advise you, ili ni kuonyesha kwamba hapa sivyo, lakini hivi ndivyo. So wale ndugu zangu kutoka 255 kutoka Tanzania, karibuni sana Kenya, na wale ndugu zangu kutoka 254 nchini Kenya pia nikaribisheni Kenya, na wale ndugu zangu wengine kutoka 256 Uganda pia karibuni Kenya na karibuni nchi nzima ya hapa East Africa, kwa sababu sisi ni mandugu, ndio maana tukajiita wa East Africa, yani mashariki mwa Afrika, ambapo tunatembeleana bila kutumia visa, tunatembeleana bila kulipa, japo kunazo nchi ambazo zimeweka milango yake bure Afrika mzima, ambayo ni 254, ambayo hizi habari nilikuletea nikakwambia, since tarehe 10 na ilikuwa tarehe 7, I think, if I'm not wrong, tarehe 14 if I'm not wrong, ambapo nchi ya Kenya iliweza kufungua mipaka yake kwa watu wote wa Afrika waweze kuingia nchini Kenya pasi kulipa na pasi kutumia visa yoyote. Na nchi ya Tanzania vile vile pia nayo pia ikaweza kufunga mipaka yake kwa baadhi ya nchi za Afrika isipokuwa nchi za SADC na nchi za East Africa peke yake, lakini nchi zingine ambazo zinapatikana ndani ya Afrika kama Ghana, Nigeria, Cameroon, Botswana, hizo nchi zote hizo ambao unazijua lazima zilipe ndio ziingie nchi ya Tanzania, ambapo waliweka hizo nchi za Afrika zitaweza kulipa takriban dola 45 na nchi za uzunguni ziko na bei yake ambayo zitabidi ilipe ndio mradi ziingie ndani ya Tanzania. So we do congratulate Tanzania because wamejitahidi sana in terms of tourism, ndio maana sasa wanajigamba. Kwa sababu gani? They do understand hata tukilipisha they will still come because our country is beautiful and our country has been advertised the whole world. And it's true, a lot of big names ambao tunazijua, mafootballers ambao tunawafahamu wanaingia nchini Tanzania kwa sababu ya kuzuru na kutalii nchi ya Tanzania, lakini hapa kwetu kwa Kasongo acha nisiseme sana because I'm still here. I do love you people of Kasongo, watoto wa Kasongo nawapenda sana mwah. Na I do understand that you guys, you do love me too. So tuungane kwa pamoja kwenye hiyo safari, si fupi, and I do understand that tuko pamoja. So Mombasa County, Kwale County, shukran Kilifi County, here we go. Thanks for watching guys, till next time.